Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kuwatch our next episode. Of course hii ndio channel ambayo inakuletea habari kwa mara ya kwanza kabisa moto moto. Naam, viongozi nchini Kenya tunaona wameanza kuumbuliwa. Tukianza na kiongozi wa Mombasa ambaye anaitwa Mishi Mboko. Inasemekana hivi majuzi alitumiwa ma auditors ambao walikuwa wameenda kuchunguza kuhusiana na pesa ambayo alipatiwa ya kujengea nyumba za machifu na nyumba za mapolisi, lakini akakimbia. Kuna mwananchi wa Mombasa County ambaye alikuwa anaongea kuhusu swala hilo. Hizi hapa video zake nimekuwekea kwa hisani, make sure una watch alafu comment yako kuhusiana na swala hili basi naomba uniwekee pale chini kama je, swala hili ni kweli auditors hao walitumwa kwake ama Mishi Mboko kuna pesa ambayo alikula ama hahudumii wananchi kama vile inavyotakikana. Hizi hapa video nimekuwekea kwa hisani, make sure una watch na usisahau kusubscribe na kushare, lakini comment yako pale chini naomba uniwekee.
Tutamsema sana Mama Zamzam. Nilikwambia una miaka 10 ya kumtaja Zamzam kwa mdomo wako. Utachoka bipolar kama vile naiona ishakutibua. Likoni huyo kimbelege wako ambaye ni Mishi Mboko, mbunge wa Likoni, ya kutumia wewe kama tissue paper. Miss to mimi my friend. Nilikwambia hapo awali mchukua vijana wa saba waeke mabango eti waseme wanataka ngafu, hawajui protokoli ya kupata ngafu. Nakwambia kabisa huyo alikutuma Mishi Mboko. Mishi Mboko watukome. Hivyo hivyo ndio vile alianza yeye ngojera nyingi akaona yeye ndiye simba jike wa Mombasa. Ampatana na Mama Zamzam kwa miaka 2 amfanya kazi tu, amkumbusha wakati wake akiwa women rep alifanya kazi gani? Nothing. Ngonjera nyingi za hoe hoe na kutaja jina la Raila Amolo Odinga in capital letters na hana lolote. Mishi Mboko, nataka nikuambie utafakari, ulipata kura ngapi wewe Likoni? Alafu Zamzam alitoka na kura ngapi? Uogopi wewe? Wewe kama ulitoka kura sijui karibu 6,000. Na angalia Mama Zamzam alisiko kura ngapi ndani ya Likoni. So hebu jaribu kujielewa vizuri. Ulimpiga yule nanio Aisha Juma vita vingi sana kwa kuachia ODM. Wafikiri Zamzam ni mpole? Ukawa wampinga Ashu pia, wampiga Ashu vita, maana Ashu alikuwa mpole kwa kuangalia na jicho la kumanina tu. Zamzam si mpole Mishi Mboko. Na Zamzam si mtu wa ngonjera. Akipiga kelele bungeni na mashinani watenda kitetea wananchi. Uogopi wewe? Sasa unkosa kule juu kwa ukakosa kumpiga vita vote, ukaja huku chini hata wamuitia vijana. Pole. GSU alikuja, uogopi wewe serikali? Mishi Mboko, fanya kazi yako ya Likoni. Lakini Likoni utaionea pa Mishi Mboko. Likoni kama vile naona unavyoikosa. Na Zamzam hata ukampiga vita, pole. Mishi Mboko, wewe ulipeleka vikundi gushi pale ofisini nikiwa na kuona. Familia yote ya Nyamvula. Mbona kukumbuka watu wa Likoni wewe? Mbona kukumbuka watu wa Likoni? Utajua ujui Mama Zamzam toe kwa mdomo wako. Na usifikiri tumenyamaza. Sisi watu tuko twakuheshimu. Na Mama Zamzam usitupigie simu utukanye tafadhali. Mama Zamzam wewe pia anakuonya. Usitupigie simu ukitukana eti sijui usininio viongozi. Uongo, hatutanyamaza. Nimekuambia for free pia wewe. Wifi yangu utanisamea. Mishi Mboko tukome. Wewe ulikuwa piga mchera nyingi wakati ule wako. Mama Zamzam yafanya kazi. Wewe ulikuwa ni kelele. Huyo tukome. Ndiye mimi nishakwambia. Na Mama Zamzam yuko na yuatamba na Likoni ataingia kwa marefu na mapana. Uogopi wewe? Ati mwaita vijana wa saba. Na ngafu mlipata sijui karibu milioni ngapi? Kwani alikuwa kuja kugawa ngafu juzi? Ah, kwendeni huko. Mishi Mboko. Na sasa kukuambia kitu kimoja tu hivi. Ukituma wale vichuzi wako, jaribu kuwafunza kuongea fact, si matusi tu. Nasikia kichuzi wako mmoja eti wasema sijui wapi Mvita kwa Machele, Likoni kwa Mishi, sijui wapi kwa wapi. It's okay, nyinyi wabunge. Lakini nataka pia nikwambie Mishi Mboko, funza vichuzi wako wakati wanasema Likoni nkwako, wajue pia Zamzam walikuzidi na kura hapo kwako. It's a fact, jiti lako hilo nishakupa, bombo craft lako. Ikuingia akilini Mishi. Ukituma vichuzi wako akiambia watu eti Zamzamu hana mji, Zamzamu mji wake Mombasa, alobeba hizo sub county zote. Hilo jiti lako nishakupa. Akakuzidi na kura wewe ambaye asemekana Likoni yako sawa, wewe ni mbunge tu, lakini Zamzamu alikuzidi na kura.
Zamzamu ni mama amebeba sub county zote za Mombasa. Upo? Ndio maana ukamuona Changamwe wapenya, Likoni wapenya, hata ukamwitia wale vibekwede wako wanne wafifu wafifu, atapenya na ataingia kama vile alivyoingia Kisauni watamba tamba. Yani Mama Zamzam ndiye jike la Mombasa. Kwa hii miaka 2 tu ya kutoa roho, na Mama Zamzam hataki kiti cha ugavana, hataki kiti cha Likoni. Shindana na wale wanataka kiti cha Likoni, unaowatita wako wanakutoa roho. Sasa we umeona Mama Zamzam yuamkia, umeona Mama Zamzam yuamkia yuashine, watakuanza kumpoesha Mama Zamzam. Si Aisha Jumwa ambaye alikuachia ODM akaenda UDA, my friend. Zamzam utazidi kumuona ODM, maanake anatambulika. Uogopi wewe? Mama Zamzam ambaye alimwandalia Raila mkutano mkubwa wa wananchi. Wewe angalia tu hii ya hela, tayari viongozi wote wa East Africa wote wako hapa Mombasa, tena kwa eneo bunge lako waeka watu hata wafike hata 1,000. Mimi nakuheshimu maana wewe nakujua kama Madam Commissioner, heshima yako nitakupa, sita kutusi, lakini the fact, I'll give you the fact one by one. So ukituma wale vichuzi wako, jaribu kuwachanua, kuongea fact, si matusi tu. Asubuhi akiamka matusi, jioni matusi. Mimi nakupa fact na ikuingie. Mama Zamzam kiongozi mwenzako, tena kiongozi wakilishi wa wanawake wa kike. Wakati wako ulipita, Mama Mishi, ulikuwa women rep, hakuna kitu ulifanya. Ilikuwa tukuona majukwani ukibadilisha nguo, lakini Mama Zamzam majukwani yuko, bungeni yuko, kwa mashinani yuko, na si mzembe, toka alochaguliwa yuko race busy na wananchi kuwapatia ngafu, kuwafanyia maendeleo. Sasa wewe umeona yashine ile summit pia ikakushtua ya Women Summit. Uliwaifanya wakati wako. Second chance wewe uliwaifanya wakati wako. Mishi Mboko bana, stop this. I'm loving you, that's why I'm addressing you like this. Mimi ni mtoto wa maskini. Mimi hata nitu Hey, Mishi Mboko, cheko lako. Auditors wankuja, huna jibu la kuwapa maauditors. Waulizwa 11 million ya construction uliopewa ulipeleka wapi? 4 million uliopewa ujenge nao nyumba machifu ziko wapi? Na zile pesa za ambulance zi wapi? Where are the funds? Today Mishi Mboko, uwezi hata peana accountability ya funds amba ulofanya nazo kazi, maana ushafuja, ushapiga katafunua, ushapiga katafunua. Cheko lako Mishi Mboko. Mimi maskini jeuri ndiye nitakwambia, maana kila nkilisikia nitalasema. Leo naona post mahali kuwa wewe auditors wankuja huna jibu la kuwapa. Nyamvula ya Rabi, huna jibu la kuwapatia maauditors. Kwani pesa ulipeleka wapi? Pesa zili evaporate, the fund evaporate. Mishi Mboko, I told you. Watu wa Likoni hakuna kitu mwafanyia maana kwa hii miaka yenye umekaa, sijui miaka 15. Nothing. Down to earth, nothing umefanyia watu wa Likoni wewe. Leo auditors wa kuuliza accountability ya the funds imeenda wapi? Makaratasi hata ya kuonyesha hii nilifanya hivi, nilifanya hivi pia sikuna. Sikuna makaratasi, sikuna. Mishi Mboko, mimi si mvita wako. Na sifai kukupiga vita na sikupigi vita. Mimi nakwambia ukweli, maana wewe ulivyojifanya kujua ukweli wapigana na wenye wanafanyia wananchi kazi, wakati wewe katika eneo bunge lako ushindwa kufanya kazi. Pesa za NGCDF ulipeleka wapi? Leo maauditors wa kuuliza huna jibu ya Rabi. Pesa zili evaporate, fund zili evaporate. Lakini ya, alhamdulillah ya kipenzi changu women rep wa Mombasa Zamzamu, hizo zake kidogo afikia kila mtu. Kila mtu wa Mombasa. At least pesa zikifuatiliwa yajulikana pesa zimefanya ABC. Lakini wewe zako wapeleka wapi Nyamvula? Fandisi, fandisi, where is the funding? Huna, umpewa pesa ujenge machifu, unsipiga katafunua. Umpewa pesa ununue ambulance, umpiga katafunua. Umpewa 11 bilioni, umpiga katafunua pia. Leo waulizwa na maauditors wamekufikia. Cheko lako ndio ujue Mungu hatoki kwenu Nyamvula. God is not from your village. Wewe unapiga watu innocent vita. Mimi sasa nasema wale vichuzi wako kutishia watu, wewe utafanywa kama Bruce. Na waje Mimi I don't care less. Mimi maskini mjeuri na nina heshima na viongozi wote, lakini slogan yangu sina adabu, sina heshima, lakini viongozi si watusi. Mishi Mboko, tell us where did the fund go? Did the fund evaporate? Leo tunataka ujibu ma auditors. The auditors are
Alafu kuna hii nyingine nasa kukuambia Mishi Mboko, usifikiri eti ukijifanya ukishika na Amina Abdalla eti yule Mama Zamzam utampiku. Utampiku. Maana Mama Zamzam yuko busy na maendeleo na wananchi. Ngafu ya usu wananchi uogopi wewe. Alafu nataka kukuambia kitu kimoja. Huyu Amina Abdalla alomtukana Raila, akamwambia Raila vininio vyake vote, matamshi yake yote ya Raila nayo hiyo clip nawatumia, msijali hiyo clip nawatumia nayo. Amina Abdalla akimtusi Raila. Upo? Angalia sasa vichuzi wako, nitakupa fact wanavombuana vile wanavyoenda kwa waganga. Mimi mjukuu wa Mlejo Maria. Mimi jaribu likija napiga magoti na dua kwa sana, namuomba Allah. Maana Allah ndiye silaha yangu, Allah ndio kinga yangu. Mishi Mboko, acha kupiga mama Zamzam vita bwana. Umezidi, you are too much. Juzi uko kwa kijukwaa, badili uongee wewe watukana wafanyikazi wa Mama Zamzam. Na kuona tu mimi nilikuwa kwa gari la tinted. Na kuona unavoweka Mishi Mboko, mimi nakuheshimu. Lakini vitu vingine mimi maskini kama mimi nitakwambia. Wacha vile nikisema napigwa simu nikitishiwa, oh utafanywa kama Bruce, sijui utafanywa. Mimi si muoga number one. Mimi ni mtoto wa maskini. Na kama mmeamua basi watoto wa maskini wakiongea kinachowakwaza mwawachukua mwawalaiti, basi it's okay. Tutasema tulawitini sote. Vile vichuzi wako wanakuja kututishia sisi maisha, oh utafanywa kama Bruce. Mwaona ndra vile Bruce alifanywa. Sitaki kuyaongelea hayo, lakini mimi nataka nikwambie Mishi Mboko, Mama Zamzam si mfitinishaji wako. Mama Zamzam si mvita wako. Mama Zamzam hataki kitu chochote cha Likoni. Mama Zamzam hataki ugavana. Mishi, we know very well wewe watakuja kuwa gavana. Lakini si hivyo kasi, ukiona mwanamke mwenzako ameanza kusema jaribu kutafuta njia unapo uongo. Mama Zamzam utampoesha. Maana sisi ndiyo nguvu ya Mama Zamzam, sisi wananchi. Oh, kila ukikaa mfanya kuja, kila ukikaa oh Mama Zamzam mfanya kuja, oh huyu sijui alitoka wapi. Mishi Mboko, wewe ulipitishwa na kura za Wabara. Hiyo ni number 1. Na katika hizo kura za Wabara piga hesabu ulitoka na kura ngapi na Zamzam alitoka na kura ngapi. Ushajiuliza hiyo mahesabu ya siasa? Unkwenda shikana na vichuzi ambao hizipitisha hata MCA, vichuzi ambao sila yao waganga. Mishi Mboko, mimi nitakwambia na sija kutusi, nakupenda ndio maana nakwambia. Na sitaacha kukuambia. Ukirusha na mimi huku TikTok utaniona sana nitakuaddress. Acha kupiga Mama Zamzam vita. Utaumbuka Mishi Mboko. Angalia mkutano umeshindwa kuujaza na President Ruto ankuja. Mishi Mboko makinika. Wafoka sana kumpiga mama vita Zamzam. Lakini hutoshi, angalau unavoumbuka. Ukapanga watu eti wamzome. Wao vijana nne Likoni ndiye vijana wako.
Luo Bay tena nimekuja tena. Nataka nifanye postmortem ile ya Mwahima Stadium. Nataka niseme hivi. Mumetuwazirisha Mishi Mboko. Huo hii ninio yenye imekuja ya viongozi wote wa bara Afrika kuja hapa kwetu Kenya, Mwahima Stadium. Mishi Mboko ashindwa kujaza uwanja. Alafu Mama County, Mama Zamzam ni only 2 years. Katika hiyo 2 years alikuja kumleta Raila Amolo Odinga na akajaza uwanja katika ile mambo yake, mambo yetu ile angafu. Lakini wewe viongozi wote wanatoka mataifa yote ya Afrika, watu hata hawajafika hata 1000. Aibu gani hiyo Mishi Mboko? Alafu wewe wajiita sijui ndiye commissioner, sijui ndiye nani. Mimi Mishi Mboko nakupa heshima na hakuna mali nitakutukana vile vichuzi wako wanasema nakutusi. I'm not kind of a lady ambaye anakuja na abuse leaders. I'm not kind of that. Lakini mimi nakuaddress maana nakupenda. Achana na Mama Zamzam. Hizo vita unavyompiga Mama Zamzam, angalia vichuzi wako wote waumbuka. Wapigana wenyewe kwa wenyewe. Mimi naye nataka kukuambia hivi maana nakupenda na sijakutusi. Mimi hakuna siku nitatusi viongozi, lakini Mishi Mboko wewe ulikuwa unashindwa kujaza uwanja wa Mwahima Stadium wakati timu yaleta ninio yaletwa kwako. Hivi ulikuwa unashindwa kuujaza shosti mpenzi.
Alafu atakushinda na Mama Zamzam ambaye alijaza uwanja kwa hii miaka 2, Raila akaja, uogopi wewe? Viongozi wote uwanja hata watu hawajafika hata 1,000. Aibu gani mwatuonyesha? Lakini Mishi Mboko, mbona watakumdhalilisha gavana hivi? Watakumdhalilisha gavana ionekane gavana afanyi kazi. We mimi naye nitasema mimi ni maskini jeuri. Wacha vile nikituma TikTok vichuzi wako wanakuja wananitishia, oh, utafanywa kama Bruce. Ndiye hivyo, mkiambiwa ukweli mwatishia watu mtafanywa kama Bruce. Mombasa hii ya ukoloni. Wakati wa ukoloni uliisha na tutaongea na tutasema na bado hatujasema na tukisema, hey, Mishi Mboko washindwa kujaza uwanja wa Mwahima Stadium. Yani president ankuja watu ndrobo. Aiwe. Hata mi nashukuru Omar Mwinyi alikuja akaleta Uhuru hapa wakati wa corona na kulijaa kulishona shonare. Lakini wewe wajita sijui Madam Commissioner uonekane ngojera nyingi na uwezi jaza uwanja. Watu waliojaza uwanja watu wa Changamwe, Kisauni, upo na Mvita. Wewe ulijaza watu gani uwanja? I was expecting tena, hii ni mara ya pili. Kuna siku pia ulimleta Raila hapo nini Likoni, uwanja haukujaa. Mimi nitasema na sija kutusi. Nitasema na sija kutusi kwa heshima na taadhima. Nitasema na sija kutusi. Sasa viuchuzi wako wanitishie mimi maisha Mishi. Mimi Mboko na kuheshimu tena sana. Lakini nataka nikuaddress na nikupe fact na ikuingia akilini. Wewe wajitia mtakatifu sana, kila ukikaa wapiga wanawake wenzako vita. Una kipi? Wewe ulikuwa unajulikana kama ngonjera tu nyingi na hakuna kazi uliyofanya ndani ya Mombasa. Mama Zamzam kwa miaka 2 na kuwa namba 1 Mombasa nzima. Wewe ulimpiga Aisha Jumwa vita, akakuachia ODM akaenda UDA. Upo, hiyo ni number 1. Number 2, wale machifu uliowachukua ni shangazi yako, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, wafikiri ulikuwa tuone. Ukileta vikundi ya familia yako yote, familia ya Nyamvula yote iko pale. Wapewe ngafu. Ulikuwa uoni kama mbona hukukumbuka watu wa Likoni, Vangulofe nyenyewe wewe. Mama Zamzam anatembea mwenyewe Likoni, unchukua vijana wa saba ati waeke mabango. Kwani ilikuwa uenda peana ngafu? Ukae ukijua siku ya kwanza Mama Zamzam kuanzisha ngafu, alianzisha na Likoni. Mulipewa sijui karibu milioni ngapi ya ngafu. Hivi juzi kwa kupiga mwanamke mwenzako vita ulikuwa wafikiri jamii itakusikia? Angalia vile aloshangiliwa Mama Zamzam. Mishi.